Alright, welcome again to another tutorial of the topic differential equations. So in this tutorial we are going to learn how to solve second order differential equations of the simple form. Nikisema second order differential equations of the simple form, nazungumzia differential equation ambazo zipo kama hii. Okay, unakuta kuna d2y over dx squared ni sawa na f of x, solve. So let us do examples now za solve second order differential equations za hii form. Yeah, so this is example 1. Anasema solve hii equation hii iko hivi. Hii ni second order differential equation. So upande huu unaweza kuandika hivi. Hii ni derivative ya dy dx, kwa ni sawa na ax. So hii ni sawa na useme hivi. Hapa ni y. Maanake ni sawa na ax dx. So we integrate now both sides. So najua kwamba ukiintegrate dx unapata x, ndio? Kwa hiyo upande wa kushoto huku tutabaki na dy dx kwa sababu tuna integrate d ya dy dx. Upande wa kulia you can factor out a, then tubaki na x dx. Kwa hiyo ukiintegrate upande wa kulia you see that dy dx ni sawa na a, hii itakuwa ni x squared over 2 so plus c. Lakini akisema solve maana yake uondoe hizi derivatives. Kwa hiyo itakuwa sasa ni dy ni sawa na ax squared dx over 2 jumlisha c dx. Yeah, so apply integral kila mahali. Itakuwaje? So huku dy maana unabaki na y. Ukiintegrate dy unabaki na y. So hapa tutakuwa na a over 2. So we integrate x squared dx jumlisha factor out c ambayo ni constant, integrate dx. So y is just going to be equal to a over 2. If I integrate x squared, I get x cube over 3. If I integrate dx, I get x. So plus a constant nani? D. So finally now the solution ya ile second order differential equation itakuwa ni a x cube over 6 plus cx plus d. Kwa hiyo solution of example 1 ndo hiyo. So a, c na d are constants. A, c and d are what? Are constants. Yeah, hiyo ni example 1. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyo solve second order differential equations of the simple form. Let's see example nyingine. Ni hii hapa. So tuna second derivative of y with respect to x sasa na 0. So again upande huu ni sana useme hivi. Hii ni derivative ya dy dx ni sana 0. Kwa hiyo times by dx both side ni hivi. Make by dx by dx. Kwa hiyo inakuwa ni dy dx, 0 times dx ni 0. So integrate hivi. So ukiintegrate upande huu wa kushoto unabaki na dy dx. Ukiintegrate 0 unabaki na constant. Remember ukidifferentiate constant unapata 0. So integration is the inverse of differentiation. Kwa hiyo ukiintegrate 0 unapata constant. So hii sasa inakuwa like dy ni sawa na c dx. So again integrate both side. Upande wa kushoto utabaki na y, we factor out c is a constant. So eventually we're going to get y is equal to cx plus constant nini? D. So this now is a solution ya hii differential equation hapa juu. So this is how you solve second order differential equations of the simple form. Let's see another example now. Hii hapa anasema solve the differential equation. Hii ni e power x second derivative of y with respect to x is equal to 1. So I'm going to divide by e power x kwanza both side. Hii nifanye kama nilivyofanya example 1 na example 2, au ili iwe kwenye ule mfumo wa huu hapa, ili iwe kwenye mfumo huu hapa. Ndio maana nime divide na e power x both side. Kwa hiyo hii itakuwa ni hivi e power negative x. Yeah, so upande wa kulia, wa kushoto I mean, ni hivi over dx, ni derivative ya dy dx, ndo napata second derivative ya y with respect to x. Sasa na e power negative x. So again times by dx both side inakuwa hivi ni sasa na e power negative x dx. Integrate, integrate. Upande wa kushoto tunabaki na dy dx. Ukiintegrate huyu nafikiri inakuja kuwa negative e power negative x. So plus what? Plus constant. Ha, nimefanya kwa kichwa ujue faster faster. I hope nimepatia. Ukitaka kufanya taratibu manake we use substitution method. Kwa hiyo let w hiyo sawa negative x. Kwa hiyo dw itakuwa sana negative dx. I mean dx sana negative dw. Yeah, iko sawa. Iko sawa. So hapa itakuwa ni ew negative dw. Toa nje negative. Yes. Iko sawa. So zidisha kwa dx everywhere. Itakuwaje? Itakuwa dy ni sawa na negative e power negative x dx jumlisha c dx. So integrate tena everyone. Huku tabaki na y minus e power negative x dx jumlisha c so dx. So it's going to be y negative. So hii tusha integrate tunaona tunapata kama hivi. Jumlisha integrate dx, you get x, so plus constant d. So our final answer now is just e power negative x plus cx plus d. So this one is the solution ya hiyo second order differential equation ambayo tumetoka kuisolve. So c and d kama kawaida are nini? Are constants. Ni kwa sababu tumeintegrate mara mbili ndio maana constant na zenyewe zimekuwa ngapi? Mbili. So ukiintegrate hizi tunaziita indefinite integrals. Kuna kuwa na hiyo constant. So ukiintegrate mara moja constant ni moja c. Ukiintegrate mara mbili constant zinakuwa mbili kama hivyo c na d. Let's see another example. Ni hii hapa, anasema second derivative of y with respect to x ni sawa na x cos x. So hii itakuwa ni d dx. So hii ni dy dx ni sawa na x cos x kama hivi, kama tulivyofanya kwenye example zilizopita. So dx ilete huku, integrate, integrate. Upande huu we use by parts. Kwa hiyo by parts nasemaje? Nasema udv ni sawa na uv minus vdu. So our u ni x, kwa hiyo du dx ni 1, kwa hiyo du ni sawa na dx, wakati ya dv ni cos x dx. Kiintegrate v itakuwa nini? Sin x. So upande wa kushoto huu tunabaki tu na dy dx. Upande wa kulia maana yake ni uv, kwa hiyo ni x sin x minus integrate v du, maana sin x dx. Yeah. So integrate hii, what do you get? You get dy dx is equal to x sin x. Integral ya sin x ni negative cos x, kwa hiyo itakuwa jumlisha cos x Plus nini? Constant c. So we get dy dx sasa na x sin x plus cos x plus c. So dx rudishe itakuwa ni hivi: x sin x dx jumlisha cos x dx jumlisha c dx. So integrate kila mtu huku tabaki na y. Hapa tutatumia tena integration by parts. U yetu ni x, kwa hiyo dx, I mean du itakuwa ni dx, afu dv ni nani? Ni huyu sin x dx. Kwa hiyo v yetu itakuwa ni negative cos x. Yeah, ukiintegrate both sides hapa, ukiintegrate sin x you get negative cos x. So y is going to be equal to uv. Uv is negative x cos x minus, so it's another negative, minus v du, kwa hiyo ni plus cos x du ni dx. So jumlisha again, integral ya cos x ni nini? Ni sin x. Alafu hapa tabaki na cx and one more constant d. So ukiintegrate hii itakuwa ni y sasa negative cos x cos x plus integrate cos x unapata sin x jumlisha sin x jumlisha cx jumlisha d. So eventually y ni sin x plus sin x is just 2 sin x. So sawa huyu minus x cos x jumlisha cx jumlisha nini? D. So this is a solution ya ile second order differential equation ambayo tumesolve. Let's see another example now. Ni huyu anasema show that the second derivative of y with respect to x, if I mean show that if the second derivative of y with respect to x is ln x, then the solution ni huyu. Yeah, c and d are arbitrary constants. So let's do this now. So upande huu wa kushoto ndo tuna hiyo second derivative of y with respect to x. Upande huu tuna ln x. So second derivative of y with respect to x ni sana now differentiate the derivative of y with respect to x. So hii itakuwa ni d dy dx ni sasa na ln x dx. Now integrate both sides. So upande wa kushoto tunabaki na dy dx. Sasa integral ya ln x dx nishaitengenezea video. Angalia integration of logarithmic functions. Utaona jinsi ya kusolve hii. So the answer hapo ni x ln x. Nitaweka hii in the description section below. So the answer is x ln x minus x. Kwa hiyo plus a constant c. So now zidisha kwa dx everywhere. Manake dy itakuwa ni x ln x, manake tumezidisha na dx minus x tena tunazidisha na dx plus c tena tunazidisha na dx. Integrate, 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 integrate. Hapa nabaki y sawa na hapa now we have to use integration by parts. So our u ni ln x, so du dx ni 1 over x. Hii pia unaweza ukaiona kwenye derivative of logarithmic functions, kuna video pia hiyo. Kwa hiyo du kumbe itakuwa ni dx over x hivyo. Alafu dv sasa ni huyu nani? X dx. Ukiintegrate both side you get v ni sana x squared over 2. So integration by parts maana tunachukua uv, kwa hiyo itakuwa ni x squared over 2 times ln x. Hii ni uv minus v du. Kwa hiyo ni huyu v du. So minus hapa tunabaki na x squared over 2, hapa tunabaki na cx Tuongeze tuna hiyo constant d. So x nakufa hivyo. Y is going to be equal to x squared ln x over 2 minus, so mtoe nje 1 over 2, unabaki na x dx minus x squared over 2 plus cx plus d. So inakuwaje sasa? Inakuwa ni y sasa na x squared ln x over 2 minus 1 over 2, integrate x, unapata x squared over 2 minus x squared over 2 plus cx plus d. Yeah, so our y now itakuwa ni sasa na x squared ln x over 2 minus, toa nje hiyo x squared over 2, kwa hiyo ndani nitabaki na 1 over 2 plus 1 jumlisha cx jumlisha d. 1 over 2 plus 1 ni sawa na nini? Ni sawa na 3 over 2. Kwa hiyo y itakuwa ni sawa na x squared ln x over 2 minus, so we have x squared over 2 times 3 over 2, so plus cx plus d. 3 over 2 times 1 over 2 ni 3 over 4. Kwa hiyo y itakuwa ni x squared ln x over 2 minus 3x squared over 4 plus cx plus d. Let's see if hii inafanana na ile tuliopewa kwenye swali. Kwa hiyo x squared ln x over 2, hii hapa x squared ln x over 2, alafu 3 over 4x squared minus 3 over 4x squared, hii hapa minus 3 over 4x squared, alafu cx plus d, cx plus d. Kwa hiyo hence nini hapo? Has proved. So hivyo ndivyo tunavyo solve second order differential equations of the simple form. Let me say see you in the next tutorial.